Zaidi ya wananchi 7,000 wa eneo la Bondo kata ya Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga wamemuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwasaidia kutatua mgogoro wa mpaka wa muda mrefu kwenye eneo hilo ambapo wanashindwa kufanya shughuli za kujiendeleza. Wakiongea kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye eneo hilo kwa ajili ya kusikiliza kero hiyo, wakiwa na viongozi wa chama na serikali, wamesema wapo hapo kwa zaidi ya miaka 40 na wamejenga miundombinu mbalimbali, ila kwa sasa wanatakiwa kuondoka, ikielezwa eneo hilo ni hifadhi.
Kilio chetu ni kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunaomba utusikilize kilio chetu kwamba tunaona haki zetu zinapotezwa hivi hivi, hatuambiwi kwamba tunapelekwa wapi, twende kwa nani, tunaoondoka tunaenda kuishi wapi? Mheshimiwa Rais, hii ni kilio chetu kwako pia, kama ni kweli kwamba eneo hili imeanzishiwa hifadhi tangia mwaka huo.
Tunatishiwa maisha na kupigwa, siku wanaweka beacon. Wamepigwa vijana na kutishiwa na silaha hapa Bondo kwamba ondokeni, hii ni hifadhi.
Diwani kata Kwamagome Musa Mkombati amesema hafahamu kama eneo la Bondo kuna hifadhi, kwani serikali kuu imejenga miundombinu mbalimbali kama shule ya msingi na barabara vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 131 kwa ajili ya wananchi hao, na sasa wanatakiwa kuondoka.
Mheshimiwa Rais ametupa takriban milioni 131 kujenga shule ya msingi Bondo, shule ambayo ina watoto zaidi ya 500 leo. Unaposema Bondo ni eneo la hifadhi, tena eneo la shamba la kupanda miti, walikuwa wapi tangu mwaka 1960? Viongozi wenzangu, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, makaratasi mlioletewa, njoni site muone hali halisi ya hilo eneo linaloambiwa linaenda kufanywa shamba la miti.
Baada ya kuwasikiliza wananchi, mbunge wa Handeni mjini Ruben Kwagilwa amewataka viongozi na mamlaka husika kufika kwenye eneo husika na kutatua changamoto hiyo, kwani imechukua muda mrefu, huku majibu sahihi yakiwa hayatolewi kwa wananchi na kushindwa kujua hatima yao.
Nataka niwaombe wenzetu walioko serikalini, hasa hasa watendaji na wateule wa rais ambao wameaminiwa kumsaidia rais. Jambo hili msiliamue kwenye makaratasi mkiwa ofisini. Njooni Bondo tukae na wananchi wa Bondo, na lengo ni moja tu, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda sana wananchi hao wa Bondo, kwa sababu 2020 walimpa kura zote, hakuwa na kura hata moja iliyopotea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Amiri Changogo ameongeza kuwa wananchi hao kama wameishi hapo muda mrefu zaidi ya miaka 12 bila bugudha, sheria inaruhusu wajiendeleze, hivyo wahusika waangalie njia nzuri ya kuweza kumaliza mvutano huo.
Miaka 12 mtu akiishi hiyo sehemu hakuna tatizo lolote, anatakiwa kukabidhiwa hati hiyo sehemu ya kwake. Sasa watu wako hapo miaka zaidi ya 50 wako hapa. Leo ndio sema hapa kuna hifadhi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Watanzania ambao wako hapa 7,000 ambao Mheshimiwa Rais kashaleta fedha nyingi kwa sababu Watanzania hawa wapate huduma hapa. Leo kuna mtu anatoka huko anakuja kusema hapa ni hifadhi. Haiwezekani, na hii haivumiliki. Watanzania hawa tutawapeleka wapi sisi?
Hivi karibuni kamishna wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos Silayo amesema katika maeneo ambayo wanasimamia wakiona upo umuhimu wa kufanya marekebisho ya kumega sehemu ya hifadhi kwa ajili ya wananchi, watafanya hivyo baada ya kupokea maelekezo kutoka mamlaka husika.
Katika maeneo ambayo kamati ile imebaini na kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba wanapaswa kurekebisha mipaka kwa namna moja au nyingine ili pengine msitu uweze kupungua kidogo na wananchi kuwa maeneo yale, basi ni wajibu wa sisi kama serikali kutekeleza maelekezo hayo. Lakini maeneo mengine yote ambayo hayana maelekezo hayo, kwa kweli ni wajibu wetu kama taasisi, wajibu wangu kuwakumbusha wananchi wale katika maeneo hayo kupisha maeneo hayo ili yaendelee kubaki kama hifadhi.
Kutoka hapa katika eneo la Bondo lililopo katika mtaa wa Kwaluwala, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.